What do you do on the side with these babies that hawatutaki?
By the way, mtupe secrets. Aki wanamwanga tu nataka daddy. Na ni kama
'Cause mommy brain inaweza kuaibisha.
oh.
Hey.
Juu sasa you can't be that person ati unashindanga tu umesahau vitu.
It doesn't it make sense to the other party ati unashindanga kwani una
Kwani we ni mama wa kwanza kuzaa?
ama unashindanga ukisawa jama ni uongo. Hiyo inakuanga tu excuse. In our African society, the challenge inakuanga hatujui how to give our children sex education talk. That's why utapata kuna hiyo double standard.
By the way, this is, unaona hii ni sex talk.
That is in African homes that's a sex talk. Like usikuje kuna mimba na unaleta bwana lini? You get? Hi guys, welcome to another episode of Momversations.
Momversations,
Here we talk about motherhood in relation to everything life, that is marriage, business, career, all that, name it.
friendships, work, kila kitu.
And I hope ume subscribe, you have shared this video, you have liked, and you have turned on the notification bell button. You know, when you do those things, it helps the channel grow.
Yes.
And see, you want us to grow. Thank you very much.
Also, you can follow us on our social media handles. My name is zoo.minage.k on Instagram.
I am Karimi underscore Mwari on Instagram. We are also on TikTok.
Momversations.ke.
Yes.
Also on Instagram ni momversations.ke. Yes.
Yes, yes. So follow, follow, follow.
Yes. Today's video has been sponsored by Eva Homemade Honey.
Yes.
Tuliambiwa it comes from the untamed shrubs of Embu.
Hey. Of Embu.
Watu wa Embu, ando wa Embu.
Kumbe mnakuanga na honey.
Muko na mavitu. Yeah, so you know how watu wanaacha sukari nini nini, they use honey nowadays. You can use it for your cereals in the morning, unaweka kwa chai, kuna watu wanaweka kwa uji, watu wa dawa, watu wa concoction, sijui nini.
Yes, yes. Kupea mtoto. Yes, kama mimi.
Yeah, watu wanashindanga na homa hapa kina Magi, tawasai.
Mandimu na honey, una mix, eh.
Wewe kwanza unafaa uchukue hizi zote mbili leo uende.
Unashoma.
So yeah, this honey, it's pure honey. Nimeionja pia and it's very good honey.
It's legit.
Yeah, our friend amepatana na sisi, anaitwa Eva.
Yes.
She makes the honey. This one goes for 800. Ama ni thao.
This one we shall confirm.
We shall confirm the prices.
We shall confirm for you.
So we'll put the prices down here.
But yes. But they're very fair prices.
Yeah.
Yes.
So yes, can we proceed?
We can proceed.
Yeah.
Yes. Nice.
So
Mshaanza kusponsor our videos.
ndio hiyo sasa, sponsored content.
Thank you so much.
So on today's video, we will be talking about the underrated but awesome parenting milestones. You know, kuna ile time uko na ball, then milestone kubwa hapo ni ku get the baby. Then seeing the baby grow from being a newborn mpaka kwenye amefika saa hii.
Yes.
Some of the underrated milestones, hizo ndio tunataka.
That people might overlook and they're big deals.
Yeah.
Yes.
So hizo ndio tunaongelea leo. So I'm going to start.
Okay.
So my first one is discovering their love languages.
Wow.
Yes. When you're able to tell out of, kwanza si unajua 5 love languages.
Wow.
There's the physical touch, quality time, acts of service, gifts, and words of affirmation.
Acts of service, gifts, words of affirmation.
Yes. So when you start discovering your child anapenda nini, it gets easier. It becomes easier for you to handle them according to their love languages.
So baby boy wako anapenda
Wangu ni wa physical touch na quality. I think majority of the kids ni quality time.
quality time.
Yes.
So when did you discover that about Rami?
Physical touch, how to know your baby ni wa physical touch. Anapenda kukushikashika, he loves cuddling.
Yeah.
Akikuwa hapo anataka kukushika, yani akona, he's so touchy feely na mind kubeba bebwa, kushikashikwa ya.
Yes, yes. Yes, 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 yes.
Also thing, so kitu inanipeanga worry ni someone might discover that and want to take advantage of the baby.
In what way?
Molestation. Tunaisema tu vile iko. Yeah.
Oh, guy.
Umemwacha na auntie, then auntie aanze
Guy, I have never thought about that.
Yeah.
My baby is also like that.
Yeah.
She will hug you, she will kiss you. And me, I love that about her because I'm also like that. So I enjoy it. But sijaifikiria hivo.
Ati someone else might. Yeah, so if you discover amefika age fulani napenda kukalia uncle, kukalia sijui nani, no.
Unamkataza.
Hata usimforce hug watu wenye ataki. Atienda uhug uncle, sijui hug who, no. Wacha tu ikuwe hivyo. Isikue. Then now you tell them when they are of age, unawambia no one should touch you.
Because of this and this. Okay.
Mtu asishike bambam yako, no one should touch your areas.
Oh. Yes.
Yeah. Also ni wa quality time. Anapenda tu tukiwa hapo.
Oh.
Unapata mmekaa na yeye, bora mko wote wawili, ako tu hivi. Ndio anaangalia babake, anakuangalia.
Oh. Yeah.
I really enjoy that. Yeah, kuna hiyo quality time. So apparently mtoi wa quality time huwezi mpunish na time out. Unaona wale watu wanaambianga go time out, anaenda kwa ukuta kuangalia, ati huyo hufai kumpunish hivyo.
Yes. Utamnini, utam.
Unamtraumatize because hiyo ndo love language yake.
Yes.
So unamfukuza aende akae huko, ama ile wageni wamekuja, endeni mkae bedroom.
Unamwambia enda ukae huko, eh.
No, no. Ati yeah, ati you should find a good way, a nice way of telling them to excuse the grown-ups.
Unamwacha tu hang around. Wow.
Na tuma place ingine, like si ati ile ya wageni wakiingia hapa nisiwaone sitting room, muende mkae huko. You know.
Do you think you can teach your baby love languages? Like you can instill the love languages you want them to have?
Unajua ni mtoto wako, as much as ni mtoto wako, ana develop personality yake. So huwezi mforce akuwe mtu wa gift na yeye si mtu wa gift.
Ah. Huwezi mfunza.
Yeah. Also children love gifts. Yeah. So ile gift amebaiwa na auntie yake, usijaribu kuenda kumnyang'anya hapo. Atafeel vibaya if hiyo ndio main love language yake. Yeah.
Wow.
Then unapata watu wa words of affirmation ni hao watoto. Ukimwambia you're beautiful, you're pretty, anafurahi. Yeah.
You're mentioning all of them, and I feel like my daughter has a bit of all of them. That so maybe akigrow ndo sasa tuta distinguish. Okay.
As they grow hata utaona zinaenda zikichange. Hata wewe before you got married ulikuwa na love languages specific.
Yeah. They are very different.
Sahi you have different. Mimi before marriage I was like gifts, quality time, sijui nini.
Yes. Saini acts of service, words of affirmation.
Sahi ni acts of service. Ui, na words of affirmation.
Eh.
Yeah, they keep changing. So as the children grow, love languages zao zina grow pia.
Yes.
Hata huyo mtu wa words of affirmation ni hao wa kukuambia you are pretty. Yeah, you look nice. Your watch is beautiful. Yeah, hao watu. So umewahi kutana na hao watu wana kucompliment.
Yes.
Yeah, such kids.
Yes. Anakucompliment ndo so mcompliment.
Not necessarily, but ni mtu, hiyo ndio love language yake.
Okay.
So unaweza pata na hii.
So that's what they are also offering.
Yeah.
Okay. Wow.
Hiyo ingine ni gani?
Tumesema acts of service.
Acts of service. Acts of service unapata mtoi, si ati hawezi jivalisha viatu, but they just want you to.
To do it.
Atapata anakuambia, mami, nivalishe viatu.
Oh.
Si ati hawezi jivalisha ama hawezi jitoa, but anapenda, ana prefer ukimfanyia, ana feel poa ukimfanyia.
Yeah.
Yeah, tumemention zote tano.
Hey, umeanza na point mzito mzito na venye point yangu ya kwanza hapa ni so for me, the milestone, hey, you see the very first poop ile ya mtoto, ile ya black, that one.
Okay. Strong. You Okay, hiyo si ni lazima itoke ama si quarter inatokanga like.
I feel like the pleasure I got when I saw it, it's an underrated milestone, I think, because me, I was so happy. Mine took a bit longer.
Oh, alikaa before atoe. But remember you told us ulikuwa unaacha analala sana, you didn't breastfeed. Haukukuwa unajipata unamnyonyesha nyonyesha. Because now hawezi poop kenye hakuna. Yeah.
So tulikaa days, I even thought there's something wrong with her. So venye ilitoka, I was so happy. Nikapiga hadi picha, nikatumia baba yake.
Wa umepitia.
So I think for me, I think that is a milestone to be celebrated.
Yeah. Then the next one, communicating effectively without you having to guess so much on what they're trying to say.
Yes. Yes.
Yeah. Mi niko hapo and I'm loving it.
When you can finally understand them.
Akisema kitu nowadays I'm like, nakuget, nakuget. I love it. Kuna time before now you start understanding, maybe the nanny will understand better.
Because yeye ndo anashinda na yeye. And how did that make you feel as the mom? Ulikuwanga jealous? Me, I'd be jealous.
Not so much.
Okay, kuna hiyo kwanza, kuna hiyo part yenye ataita house help mama ama kuite jina ya house help.
Mom. Ooh.
Like, Yeah, that one.
You've experienced that? Kai.
And then I had this nanny. Wah, hey. My baby would call him mama na atasema yes.
Kai. Ulikuwa una feel aje?
Kwa nashangaa, okay, huu ni psycho. Hiyo ni psychotic behavior, because why would you, hata heri ungesema mi ni auntie or mi ni whoever.
Mimi si mama, mimi ni auntie.
Mimi si mama. I had to tell her 'cause now it would, ilikuwa imeenda sana pia.
Oh my God.
I was sleeping, unajua saa kwenye bedroom yangu iko na stairs ziko hapo hapo, so wanapanda stairs wakienda kuota jo, nasikia mama ako yes, niko like, ah,
Oh.
the B word. So kuna hiyo part yenye unafeel, mbona unaita mtu mwingine mama? Again, mom guilt inaingilia hapo. Maybe you're not spending so much time with the baby, so anaanza kudhani auntie ni mama.
Ni mama.
Yeah. Kuna hiyo. But now they're able to talk and you are able to understand. Kama wangu sahii ukimchapa atakustaki.
Sema nilichunwa na auntie.
Nasemanga nilichapa hand.
Wow. But and then at least with that you can follow up, you get mbona mtoto wangu alichapwa. You get if there's a good reason. Okay. So my baby is not yet talking, but she can express herself. That also makes me feel nice. She can't say words, but she can tell you, she can express when she doesn't want something. She can be like, no. She can, anaweza express, and that also makes me feel nice.
Because now you feel like amekuwa somehow independent kiasi.
Yes, we can also relate. I can come down to her level. Na sifeel ni kana struggle sana. We can play. Unaweza mwonyesha kitu funny na atacheka.
Na mcheke. Yes.
That is also nice. For me, I sijui kama ni similar, but being able to show different expressions and read different expressions zake, na pia yeye kuweza kusoma zangu.
Zake, yes.
Unaona venye unaweza fanyia mtu hivi?
Oh, anajua.
Anaona, hapa kuna shida.
Sasa wangu ni manipulative, na ukimfanyia hivyo anajua something is wrong, but sasa amejua, for example, afai kupanda pale, juu ataharibu.
Hata yeye anafanya.
Atakucheki aone kaa unamwona. Akiona unamwona sana, acha.
Anaacha.
Think hiyo kuna hiyo bado mnaweza tu communicate without saying anything.
It made me feel like now my baby is not a baby anymore, but ni a full human. Sijui
Manze, amepata personality.
Ama ukimsmilia sana, she will smile back or atablush. Yes. Amepata, oh yes, amepata personality.
My third one is becoming independent. Okay, becoming slightly independent.
Wako amefika hapo. Independent. Wow.
Wangu sahii anaweza shuka kwa hiyo kitanda yake without me having to go nimtoe.
It's the crib.
Naendanga namwambianga tu fungua hiyo, nitango aje, konji. Ni ile ziko na nini? Ziko na mbili. So namwambianga fungua hii side. Haya, fungua hiyo ingine.
Anashukisha.
Anajishukisha mwenyewe. Unaweza mtuma. Siku hizi tunatumana, by the way.
Wow. I can't wait for that.
So amazing. Namtuma. Na anapenda kutumwa. Nilirealize anapenda kutumwa.
I think it's because they feel useful. Yes.
Juzi tulikuwa kwa my friend's house. So tumekula, then nikaacha sahani. Nie nilikuwa nakulisha, nikaacha sahani hapo. Alitoka tu from nowhere. Mom, kitchen. Kamwambia yeye peleka.
Yes. Wow.
Alichukua na akaenda kapeleka. Okay.
You felt good.
I felt nice.
You're doing a good job.
Kama mtu kanatumwa. Thank you.
You're doing a good job. For me is, sorry, I have cut you short.
Nilikuwa nataka uendeleze kama ni hiyo independence.
Independence. For me, I have noticed, have I noticed but they have, her son is older than my daughter. Have I noticed independence on my daughter? Well, yes, kidogo, kidogo sana, because she's still young.
Anaweza jipea kitu like kujifeed.
She's now trying. Sa ndo sasa anaanza. Actually, that was my next point. Tuko under independence, just seeing her feeding herself.
Yo.
But anamwaga unaona ile unachota but haeki kitu kwa mdomo.
Same.
By the time spoon inafika kwa mdomo, it is empty.
Popote panakaa, but it's good. Yeah, embrace the mess.
Yes, Yes, she's trying. Under independence pia kuna concern niko nayo. Tell me what you think. Nikimpeleka nje relate na watu wengine nje, she's a bully.
Same.
Why?
Ni juu amezoea space yake.
Oh.
Amezoea toys zote ni zake. Amezoea kukaa peke yake juu ni only child. Sa kitoka huko nje anajua ako na the same entitlement, ana feel hivyo ako entitled to.
Hey, you chapa watoto.
Kangu pia kana kalichapwa juzi and I was happy. Juu alikuwa amesumba.
Alichapwa sasa eventually.
Pia ya juu hafai kuchokoza watu. Kama toy ni ya mtu ni ya mtu.
Hey.
If you can't ask for it politely, utagongwa tu.
Wow.
It's good though.
So I shouldn't be concerned.
Unamwambia share. Actually, that unamwongelesha. Unamwambia share, share your toy, share your ball, share. Ajue kushare. Yeah.
Yeah. For me, something else ingine pia ni kawaida for all babies, but again, mine took so long, teeth kumea. We had our first teeth when we were 1 year old. Yes.
By that zetu zilikaka.
When we were 1 year old, hadi nilikuwa naweza kufikiria ama mtoto wangu ako na ile condition watu wameangi meno. Ushaiona hawa watu? It's just the gums.
But now hapo kwa meno ilimea na 1 year, yes.
Eh.
Na kutembea.
Ah, kutumia by I think 11 months we were walking.
Yeah. So nilikuwa nasoma mahali they alternate because of calcium distribution in the body.
Eh. Ah.
Si calcium ni meno na bones.
Yes.
So whichever comes first,
Oh.
ingine ita delay.
So mwenye meno zake zinagrow haraka, calcium zilienda kwa meno kwanza. Okay.
Kama Rami alikaka before atembee.
Meno zikaa. Oh, before atembee.
Yes.
Ah, si tulitembea haraka sana.
So unapata huyu mtoto mwenye ametembea haraka, meno pia zinachelewa. Ule mwenye anachelewa kutembea, meno zinakuja mbio.
Hadi venye meno za kwanza zilitokea, nilikuwa nangoja analala.
Uto tuwili tu unaenda una confirm.
Eh, nampanua hivi mdomo, naziangalia tu, nazishika.
Mi kwanza nilikuwa nakaa before meno, nilikuwa najiuliza katakaaje na meno.
Ah.
Like juu alikuwa anakaa cute bila.
Cute.
So unaona, anaweza kaa funny.
Oh, unaona ni kaa atakaa funny.
But now meno zimekuja and they're even cuter.
But they look cuter.
Yes.
He's handsome.
My next one was when you leave the house alone post baby without feeling guilty.
$5. Ooh, yes, like we are doing now.
Yes, ati tunaweza tu enda na
We are not guilty. Tunaweza enda shughuli tu zetu.
tunaweza enda tu shughuli bila kufeel ati hey, mtoto sijui nini.
Eh.
It's such a good feeling because now you're able to trust even whoever is. Na I think shida yetu kubwa na hiyo guilt ni unaachia nani mtoto?
Handling the baby. Ama mtoto hayuko sawa juu siko hapo. Eh.
Actually ni hiyo ya kuachia mtu cause now you're a new mom, hutrust mtu yoyote
Eh, unaonanga tu ni wewe tu ndo unaweza fanya a good work with the baby, yes.
na baba yake nyinyi wote. Na most new moms tuko na hiyo shida. Hata when akamezaliwa then you have a nanny, kuna vitu zingine unasema nani asifanye, yeye ang'ang'ane tu na nyumba, wewe utang'ang'ana na mtoto.
Yes, kama si nilikwambia niko na I tried day bag. The first weeks venye nilikuwa day bag alikuwa na kam. Imagine alikuwa na kam, anakaa tu na mtoi home, angepata nishapika, nishafua, as in nimefanya the things anafaa nisaidie nazo, nimefanya.
Hutaki kuachilia. Imagine sasa pia yeye anashangaa, okay, mbona umenileta hapa?
Eh, mbona umeniita?
Me, I did that for a long time, like the first year of having the baby.
Eh.
Ayayaya, sikuwa nataka apike. Nikipata amefanya kitu vibaya nitajifanyia tena. Na unajua sasa hapa unajaribu kukua super mom na bado ushughulikie mtoto. And super mom is ugly, she is sweaty, she is all those things. Ayuko ana freedom. So me, I would tell new moms, as much as hard as it is, relinquish control. You will feel better. Like me, sikuwa najua like hiyo kitu. Nilikuwa naona ai, mi tu ndo naweza ifanya vizuri.
Yes.
Unapata mumeng'ang'ana hapo na house help.
Unateseka.
Unajichokesha juu nilikuwa naendanga job ndo nikuja ati nipike. Now what is that?
Sasa mi nilikuwa napika before nitoke.
Hata mi hiyo ni evening shift, ati lazima nipike ndo niende job.
Eh.
Okay, still do that, but si kila saa. Kama sahii tukishoot hapa na tuchelewe, ndamwambia tu we pika tu.
Pika, eh.
Yeah, bora na make sure anajua venye anafanya.
Mi nilikuwa naosha hadi mtoto.
Same, ati nitoke job ndo nioshe it was the ghetto. Ebu relinquish control. Trust, you have to trust someone. You have to trust someone. What?
Another milestone that brought butterflies to my heart was kusikia mtoi akisema mama or dada, na si ile ati wanaongeanga tu, ile anaelewa anasema nini.
Na anaita nani?
Eh, na anaita nani. Wow.
Yes.
Yes, that was heaven.
Kwanza hiyo wangu alikuwa anaita mama. I'm like,
Eh. Oh, I know.
yes, we've been waiting for hiyo kuitwa ni poa sana.
Yes. Eh.
But though inaboeshanga sahi. Okay, sahi kwenye niko inabo.
Usai juu anakuita kila saa.
Juu saa atashindanga tu mama, hata saa zingine si kitu ya maana. Mami, mama, mam. Hiyo, unajua hiyo meme ya mam, mama.
Mam. Though wangu sahii anaita daddy sana.
Yeah.
Mi sijui daddy anampeanga nini. Mi naitangwa tu once in a while.
Acha tu. Hata mimi akipewa achoose, tukifanya ile challenge ya mmesimama hivi, mkimbie hivi.
Atachoose babake.
Ah, mimi sina mtu.
And that is so unfair.
Very.
Very unfair.
Mi ndo nilikubeba na.
No.
Anyway, it's okay. Sasa hata unaogopa kupata second born pia yeye aende kwa babake.
Mi nikapata second one, I hope itakuwa they are the opposite gender. The way they say girl wababa ni hakuna story ka hiyo.
Hakuna. I was speaking to my friend yesterday. Watoto wake wote wanapenda baba.
Na ni maboy.
No, dem na boy wote.
Wote wanapenda.
It doesn't have to be ati juu ni gender opposite. Me, I thought nitakuwa tight na my son. Oh.
Wapi? Wanatudanganya huku nje. Fathers, mnafanyanga nini?
Hebu mtuambie.
What do you do on the side with these babies that hawatutaki?
By the way, mtupe secrets. Aki, wanamwanga tu nataka daddy. Sawa tu.
For me, from my side, I think I have said everything I had.
Okay, I think I have two more. No, three.
Please share. Please share.
One was buying something for yourself before heading to the baby section.
Now, okay, Miss sijafika hapo guilt free.
Guilt free.
I still feel guilty when I do that.
Unanunua lakini unajiambia, Ama ukipatana tu na kitu town, unaona tu mtoto. Ukipatana tu, mi nowadays I try hard kujibaia,
Not to feel bad.
But sasa unapatanga nimejibaia, nitakuwa nimejibaia kanguo. Nitapita tu mahali for some reason nitaona tu kitu ya mtoto.
Ya mtoto utachukua tu.
Utaiona tu alafu utakaa ukumbuke. Ama nimbaie tu.
Nimbaie tu.
Nimbaie tu.
He, mi bado sijafika level ya guilt free. Ka juzi nilikuwa nimeenda hapa hii place kubuy manguo. So I did two rounds. The first round nimechukua tu nguo zangu, nguo zangu, nguo zangu, nimezijaza. Then nikafika section ya watu. Unajua nilirudisha zote zangu.
Ukajiambia wait a minute.
Nilirudisha zote. You see they give you the hangers. Imagine nilirudisha zote.
Guy.
Nikachukua sasa za mtoi wangu enough. Ndo sasa mi nikajichukulia sijui ni tatu ama ni ngapi.
Sasa mimi kuavoid hiyo guilt, naendanga tu hall ya mtoi peke yake. Kama ni Gikosh, kama ni wherever. Naenda na buy tu hizi ni za mtoto. Na sitajibuyia anything. So the next time I'm going there, but sasa bado utakutana tu na kitu ingine.
Unaenda ukijua ulishambaia. Bado utapatana tu na other cute things.
Manze, it's hard.
Hey, many goals.
Haya, the next one. When you don't have to carry any baby gear, every tip you take.
Oh, you ushafika hapo.
Ati kubebana na bag ya mtoto, sijui nini ya mtoto. Sijafika, bado niko.
Oh, you're waiting to get there.
I'm waiting, I'm heading there.
Hey, inakuanga stress.
Juu tukitoka tu kwa diapers, tutakuwa sawa.
That's it.
Yeah.
Utakuwa unabeba snacks pekee.
Nabeba tu snack na nini, labda change of clothes.
Change of clothes kidogo.
Lakini sasa hapa penye tuko, tunabebangananga bado na kibag, sweater, jacket, diapers, wipes.
Nini, shawl.
Ama upate umebeba hizo zote umesahau wipes.
Stress.
Hey, mafuta, sijui nini.
Stress, stress.
Nikifika, actually, kitu mu miss about kukua baby free ama child free ni kubebana na tu sling bag tu dog. Unaona kwanza tu turembo tu wa siku hizi na miss.
Say you wezi, you can't walk like that.
Sasa siwezi, utajipata tu umeweka tu vitu ndani.
Now you will understand why mothers walk with big bags.
Ai, uko ndani unaweza pata fridge. Yeah, so kuna hiyo part ya kutoka tu nje without having to carry it.
Carry stuff.
Unaambia tu mama tuende ama baba tuende.
Unamng'arisha tu, unamwambia twende.
Yeah, ish.
Wow.
Yeah.
I also can't wait to get there.
Ni feeling poa sana. I bet.
Dreamland.
Huko ndio ni Canaan, huko ndio tuna.
Huko ndo tunaenda na baba.
Haya. Hii yangu I'm almost heading there when they are fully potty trained.
Oh. No more buying diapers.
And I feel like kuna hiyo part. Okay, utabuy juu ya usiku unless uamue sasa utakuwa unawaamsha usiku kususu. But where we are at now, tumefika ile stage yenye umemvalisha diaper, yes, but atakuja kwambia mam, nataka kususu.
Also unaitoa.
Hajasusulia diaper, he can now hold the susu when it comes. So unamtoa tu diaper anaenda na susu. Ah, napenda hiyo place. Napenda hapa penye tumefika.
And nini level ukishamfunza potty, level ya kuhold pupu na susu ni the same.
The same way anaweza hold susu, the same way anaweza hold poop.
Hey, pupu nayo inanga mnini, bado anajipupulia, but hapo kwa susu at least anasema.
Ni different. Anaweza Atasema.
Yeah. 'Cause pupu, remember ile siku nilikuwa nakwambia about venye wanaenda kujificha ama anaenda anasimama kwa kakona ndio amalize. I think wanakuanga na ka it's their most vulnerable moment.
Wanajua now what is, yeah.
So hataki mwangaliane, hataki eye contact. So inaenda amalize business, ukuja muulize, "Umepupu?" I think ni ile kitu ya venye wazazi tunaifanyanga unconsciously.
Oh, umepupu.
Umepupu sana, feel ai, kwani kupupu ni kitu mbaya?
Anajua ni mbaya.
So think bado ako na hiyo, ataenda pupu tu arudi, anajua tu ataulizwa.
Ah.
Yeah.
I also can't wait to get there. She's now 1.5. I want to start potty training her. I think sahi ataget.
Anashinda tu bila diaper. Yeah.
We, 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 we.
Motherhood, motherhood.
Lakini nayo akishinda bila diaper, that will be a risk for me. Juu bado tunatoka meno. Unajua uhara time ya meno.
Oh, bado mjamaliza meno? Ah, sisi ni kaa tulitoka zote.
Bado hatujamaliza.
Si ni kaa tulitoka zote.
Kwanza leo alikuwa aliamka na fever.
Mushe, pole.
Bado hatujamaliza meno.
Yeah. Okay, hii sijui kaa ni valid, but when mom brain starts fading.
You fade. Hey, Jesus, come for me. I want mine to fade.
I don't know, niliambiwa ina fadingi. For different people it's different times, but
I'd really want mine to fade because ama
I don't know if it fades ama ni wewe ujipange na mambo zako.
you adjust or I don't know.
Sijui kaa ina fade ama ni tuna adapt, because for me kujisaidia with the mommy brain, I normally kama ni kitu saa ile ndakumbuka, either niifanye ama naiandika.
Ndo unafanya. And you know when we met, I never understood that about you.
You never understood?
Understood that about you. Zu akifikiria kitu hata kama ako wapi.
Like
Saa hiyo tu, eh?
nitaitoa simu na niandike, because if I don't, I know myself.
Yes.
Naweza kaa ama hata kaa ni kutext mtu back, msee amenipigia and I'm not able to, I'll write kwa notes, call whoever. If I don't, tutakaa wiki 2 na nitakumbuka ha huyu mtu.
Well, for me, I try to do to-do lists, but lakini bado hata hiyo to-do list kurudi huko na kuicheck sasa ndo shida.
Kurudi huko ndio shida. Hey, ama weke kwa calendar, I don't know, but sijui kaa ni kuadapt, tuna adapt.
Ama you have to retrain yourself, you retrain your brain.
I don't know. And then with every baby inakuja ni kama
Because mommy brain inaweza kuaibisha.
oh, Juu sasa you can't be that person ati unashindanga tu umesahau vitu.
Hey. It doesn't it make sense to the other party ati unashindanga kwani una
Kwani we ni mama wa kwanza kuzaa?
ama unashindanga ukisema jama ni uongo, hiyo inakuanga tu excuse.
Bas, actually inakuanga excuse. Yeah.
What? Hebu ni tena ni research. Aki, if it fades, I can't wait for mine to fade.
Sijui I think ni kurelearn tu kukumbuka. Ni kurelearn kukumbuka ama ku
I think kama venye maybe when you get an accident, you have to teach your legs to walk again. Maybe we have to teach our brains to function again.
Because unaweza sahau even the most ile the simplest.
Yes. And to make matters worse, you can even forget important things.
Hiyo ndio shida, hiyo important ndio unasahaungu. You end up forgetting those important ones. Alafu sasa unakaanga ni kama uko serious kwa hii maisha.
That's good news.
Wenye mommy brain imefade, please mtuambie mna survive aje.
Ebu tuambie, does it ever fade? Ama you just survive with it? You learn how to live with it. Because it's a serious thing. Unajua mimi nilikuwa nafikiria hizi ni vitu za wazungu, hizi ni vitu za movie.
Unashinda unaweza sahau. Unaweza sahau kabisa. For our African mom segment today, there's this photo I saw somewhere. Mama na mtoto wake hapo. Like, tuseme huyu mtu hii ni ako, ni she's a grown, tuseme 20s huko. So kuna hii part ati mama anakwambia, "My daughter, now with those shots of yours, please don't bring a child to this home. But then again, a child is a blessing. I don't want to hear you are seen with boys. But also, when are you getting married?"
Find a husband.
Hapo sasa kwanza mi nilikuwa namba by 6 sikupate nje.
Pate nje. Hata mimi nilikuwa naambiwa hivyo. Six. Kama kuku, unaingia kwa nyumba na kuku.
Umesema hivyo sasa nikakumbuka this time I was newly married.
Yeah.
We were newlyweds. So mi sijui bwanangu kazi, sija come to terms ati kazi yake si hizi kazi zingine 9 to 5. Juu mi nililelewa na bwana, I mean baba wa nyumba anaingia kwa nyumba 6, 6:30 ikichelewa sana sana.
That's what you see your father do.
Yes. Then I'm married to this guy. Mi sijua nature of his job, sija understand fully, ama nilikuwa maybe, I don't know, ilikuwa imenipita. So nilikuwa nashinda nikiuliza kwao unadu unakuja saa ngapi? Kumbe alikuwa anaudhika. He, kuna siku niliambiwa, "Excuse me, mi si kuku, si lazima niingie kwa nyumba hiyo masaa."
6 before giza ingie.
We so hiyo aini hit like me hivyo nimelelewa. Now him on the other hand, ye hajalelewa hivo, 'cause yeye akuwa amezoea ati kuona baba yake at a certain time, nini, hivo hivo hivo, umeget? So hapo ndio marriage kidogo ilikuwa tulikuwa tunapitana.
Ina nini?
So from that day I was like, no, but this person, he was raised differently, so I can't bring what I was taught hapa.
Eh.
This is a different nini.
A different life total.
Also the way boys have been raised, hawajakaziwa.
Oh, wewe ulikaziwa. So you thought every home is like that.
Hey, ingia kwa nyumba, ati mnaingia kwa nyumba a certain time, si ile masaa yenye unajisikia.
Yeah.
And then this is a guy au aulizangi but hata ukiangalia hata brother yangu anaweza ingia masaa yake, no one atamuuliza.
No one asks them.
But we mdem unafanya nini nje usiku?
Yeah, girls are overprotected.
Sitaki kuona. So kuna hiyo double standards inakwanga na wazazi ya.
Yeah, mothers. I think in our African society, the challenge inakwanga hatujui how to give our children sex education talk. That's why utapata kuna hiyo double standard.
By the way, this is, unaona hii ni sex talk.
That is in African homes that's a sex talk. Like usikuje kuna mimba na unaleta bwana lini? You get?
Like me, when I started my period and I told my mom, "Hey, nimeanza periods," the first thing she told me, "Sasa kuanzia leo mambo ya vijana wacha."
Wacha?
I'm like, "Bruh, why?" But uniambii why.
Why? Why? So that is how sex talks look like in African homes.
Hiyo ni African homes. We should do better, manze.
And it's bad because I there's one friend of mine who reasoned with, and we were in high school, and she reasoned with me like this. Aliniambia mi niliambiwa nisiende home na mimba, so I can do every other thing, bora nisiende home na mimba.
Bora mimba, exactly.
Unaona hujasaidia huyo mtoto, ni kaa umemrusha tu huko hivo.
The other day, so my sister, our last born sister ako 13. Tuko 2023, ako 13. So amefika hiyo age sasa ameanza kujiunderstand. Tulienda visiting day tukapata amelay edges. I'm like, "Hey?"
Wewe
So amefika hiyo age. So my mom was like, no, anafaa, no, I was telling my mom, sasa unaona amefika hapa, tunafaa tuanze kumwongelesha sana sana. Wewe unafaa umuongeleshe story ya sex mapema, like give her sex education. It should come from you as a parent first.
Yes, niambia alikwambia we ndo ufanye.
Niliambiwa sasa akifunga shule hii long holiday atakuja tu kwako wewe mwambie hizo mambo.
Umwongeleshe.
Like, bruh, ni mtoto wako.
I know. My mom did the same thing to me. My sister nili notice, chest imeanza ku change. Alafu bado anavaa sijui nini hizo. Nikamwambia mama, sasa huyu mbaie nini boob tops ama bra, alafu muongeleshe, umwambie sa mtu anaoga hivi, bla bla bla. Akaniambia ni we utamwambia akikuja utamwambia.
I don't know why is it hard, by the way?
Why?
It shouldn't.
I think it's 'cause wao hawakuambiwa.
Yeah. Walilelewa hivyo, plus parents wao pia hawakuambiwa.
Yes. Yes.
It was taboo to talk about such things.
For us, I think it's easier because of social media. They didn't tell us, yes, but we saw them kwa social media.
Na walikuwa wanapenda kunini hii tabia, because tell me why our grandparents walikuwa na 9 children, 10 children. Ukiangalia vizuri, hao walikuwa na watoto wote, but they didn't want to talk about it.
Yes, they didn't want to talk about it.
With 10 children.
But there are cultures that actually talk about it.
Okay, Baganda.
Like the, yes, coastal people.
Good. But yeah. But now sasa si mama yako anakuongelesha. Again, it's that's ka auntie. Kuna huyo auntie.
Oh, mwenye anakuja ndo anakuambia.
Ati sasa my mom can do the talk with my cousins, but haizi niambia why.
Hey, but how they're better off than us. Wengine hata wamama zetu hata au cousins hawaongeleshwi. Mnajijulia huko nje.
Yeah, but it should change. We should be better.
Yeah, we should normalize it.
Because now wakienda kufind out your information from outside, they get the wrong information.
Yes.
Ataenda ambiwe na classmate.
Exactly. Exactly. Me, I was a victim of that. Mnaenda mnaambiwa vitu.
Hey, hivi kwanza high school, mi nilikuwa tu hapo virgin.
Hey, hey, hey.
Watu wanaongea mastori, niko like, huh?
Lakini una hata Hata mi nilitoka shule nikiwa virgin, lakini hapa hapa.
Unasikia watu uko like, we, hii shule tuko high school lakini vitu watu wamefanya.
Yes. Hey, hey, you're shocked.
We, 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 we.
So if you're a parent and you're watching us, please have the sex talk with your kids. Nilikuwa nasema mali, you can have the sex talk with your children from as 4 years old. Because hiyo washaanza kudiscover boys and girls look different. I have this, my sister doesn't have this. No, usiwadanganye, usiwaambie ati ulipata your baby in the supermarket. Just tell them as it is.
They will stop asking. Then kuna hii kitu ya, I'm trying to teach my son to call their parts for what they are. This is a penis, this is a vagina. Niko naona kita akisema, we are afraid to call them what they are because we are sexualizing the organs. When I say penis, kitu ya kwanza utafikiria ni sex. You won't think about it any other way. So tell the child it's a part, ni part. Na usianze kumwambia, oh, sijui usishike dudu, sijui don't call it dudu, ati uiite hivyo vile inaitwa.
It's a body part. The way it's called.
Call it the vagina, call it the, yeah. Help the child. See hii story ya sijui what, nini nini. Because now ataenda, kwanza huyu mwenye ameambiwa hapa asikupatikane sijui nje sijui saa ngapi ya usiku.
Kanywinywi.
They'll go do those things in the dark. Kama akona boyfriend, wacha alete boyfriend kwa nyumba.
Umuone, umuone.
Yeah.
Like I had a friend. I know our time is short, but I had a friend. Guy, the mother hakuwa anamlet out of her sight 24/7. It was so hard. Hadi sisi have girlfriends, atungeenda kumvisit, atunge hang out naye. Lakini acha nikwambie, huyu msichana alipata mimba. How?
How osmosis.
No one knows.
You see? Kwa sasa ako curious, anaenda kutafuta hii ni nini nakatazwa?
Na alikuwa anachungwa.
Mbona sifai kukaa na boys?
Akipata opportunity atago all the way.
It's hard small, it's hard small.
So afadhali huyo boyfriend akuje tu home.
So that's it for today's podcast, guys. We love doing these things.
Yes.
Yeah. So don't forget to hit the subscribe button, share, comment.
Subscribe. Hit the notification bell button so that you're notified every time we post a video.
Yes, yes. Whenever we post. Yeah.
Sawa sawa.
See you on the next video. Bye.
See you. Bye-bye.